Hili swala ambalo linajadiliwa, uhakika unaojulikana ni kwamba jumhuri ya wanazuoni, ikiwemo katika jumhuri hiyo wakiwemo maimamu wanne wote, Imam Abu Hanifa na Imam Malik na Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbali, pamoja na madhehebu mengine makubwa yanayojulikana ikiwemo madhhabu Dhahiria na nyinginezo. Hii jumhuri ya wanazuoni yote imesimama juu ya huu msimamo ambao Waislamu wamekuwa nao hivi masiku ya nyuma, bi anna walada zina la yarithu min azani, ya kwamba mtoto wa uzinifu harithi kutoka kwa yule aliyezini na mamake, bali urathi wake uko kwa mamake, nasaba yake inafuata mamake, na mengine yote yako kwa mamake. Si kwamba Uislamu umemnyima mtoto huyu haki zake kabisa, la. Mtoto huyu umrithi mamake, nasaba anayo kwa mamake, na mamake ni mwenye kumwangalia na kadhalika na kadhalika. Jambo ambalo Waislamu wamekuwa wakilitetea haya masiku ni masuala mawili muhimu na mazito. Swala la kwanza kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati ni kwamba nchi hii ya Kenya kuna kipengee maalumu katika katiba ya nchi inayohusiana na kadhi pamoja na mahakama ya qadha ambayo ni koti ya kadhi, koti ambayo imepewa kwa nguvu ya katiba hiyo pamoja na sheria nyinginezo kuweza kuhukumu katika mambo matatu: kutoa hukumu katika ndoa, kutoa hukumu katika talaka na kutoa hukumu katika mambo ya kurithiana Waislamu. Hivyo basi kilio cha Waislamu kikawa ni kwamba inakuwaje miongoni mwa haya matatu ambayo yapo chini ya upeo wa kadhi, chini ya mahakama ya qadha inayowahusu Waislamu, ije koti nyingine isiyokuwa ya Kiislamu kuingilia katika masuala haya. Na kile wanachokipigania Waislamu ni kupigania kusimama hukumu hii kwa mujibu wa hii kauli ya jumhuri ambayo tumetaja. Na kama tunavyoelewa kwamba katika masala ya qadha na kutoa hukumu, katika masala ya kutoa uamuzi na sheria za Kiislamu, inayofuatwa kama si kauli ya jumhuri basi ala alaqall ni kauli ya madhhab muayyan, madhhab inayoegemewa na kufuatwa na kutambuliwa katika ile sehemu Waislamu walioko, itakayokuwa madhhab hiyo. Walioko Saudia wanafuata madhhab ya Ahmad bin Hanbali, walioko East Africa hapa wanafuata madhhab ya Shafi'i, walioko South Asia na East Asia kina Malaysia na Indonesia wanafuata Shafi'i, na kwingineko North Africa wanafuata madhhab ya Maliki na kwingineko na hiyo ndiyo madhhabi inayoegemewa rasmi katika masala ya kutoa hukumu za qadha. Hapa ni muhimu Muislamu aelewe kwamba katika masala ya qadha huwa hakuna nafasi ya au mlango wa ijtihadi za baadhi ya wanazuoni, kwamba katika swala hili lakini jamani kuna kauli ya pili. Katika qadha haiendi hivyo. Haya ni masala mengine huku katika mlango wa ibadat, huku katika mlango wa muamalat almalia na nyinginezo. Lakini tukija katika almasail alqadaiya, hususan katika mlango wa ahwal ash-shakhsiyya, alahwal ash-shakhsiyya au ahwal al-usar almuslima, inayozingatiwa ni madhhab maalum. Kwa sababu gani? Kwa hikma na lengo la kuondoa faudha katika jamii ya Kiislamu. Muislamu anaishi katika mji huo huo hawezi kuambiwa ukitoa talaka tatu kwa kikao kimoja imepita, kisha Muislamu mwingine katika mji huo huo aambiwe hazijapita. Kutakuwa kuna vurumai katika maisha ya Uislamu. Ndio maana katika masala ya qadha huwa kuna madhhab ambayo inafuatwa, si kwamba hakuna kauli nyingine ambazo la, huenda kukawekwa kauli nyingine, Lakini kauli moja ndiyo inayozingatiwa kwa sababu ya kusimamisha nidhamu. Na ndio maana tunaelewa kwa ajili hili kwamba katika masaili kama haya, ikhwat alkiram, tunatakiwa tuwe makini mno. Hata maduati pia wanatakiwa wawe makini mno katika kadhaya kama hizi. Ukaja ukaona kauli pahali, fatwa imetolewa pahali, kuna ijtihadi ya wanazuoni fulani, basi ni uwe makini kabla hujainukulu fatwa ile kuwasomea watu au kuambia watu, jamani, kuna kauli hii pia nayo kadhalika. Maana kauli ile itakuwa na nafasi gani ya kuingia katika mji ambao madhhab inayoegemewa ni madhhab ya Shafi'i, na madhhab ya Shafi'i tayari katika masala haya amekata kwamba hamna mirathi. Kwa hivyo ijtihadi hii ikitoka italeta balbala, utawaletea Waislamu aina fulani ya faudha fikria. Inakuwa sasa Waislamu wanaulizana, mbona inakuwaje, mbona mwanazuoni fulani amesema hivi na mbona mwanachuoni fulani amesema hivi, ili hali swala hili limekatwa. Ndio maana unasoma maneno ya Ash-Shatibi katika Al-Muwafaqat rahmatullahi ta'ala alayhi, chini ya mlango wa ijtihad, ndani ya faslu inayohusiana na ijtihadi katika masala ya khilaf, akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, walaysa kullu ma yu'lam min al-haqqi yutlabu nashruhu, na si kila ambalo linajulikana katika mambo ya haki linatakiwa litangazwe na lieneze kwa watu, si kila jambo. Hata katika mambo ya sheria na mambo yanayohusiana na ahkamu ya sheria ni hivyo hivyo, si kila jambo ambalo linatolewa. Bali akasema kwamba yale ambayo yanayoenezwa katika haki yanagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ma yutlabu nashruhu itlaqan, ni lile ambalo linaenezwa kwa watu mutlaqan, wa huwa ghalibu ilmi sharia, na hiyo ndio aghlabu ya elimu ya sheria, mutlaqan inatolewa kwa watu, kila mmoja ajue mambo ya swala, mambo ya saumu na kadhalika na zaka na nyinginezo. Lakini kuna nyingine ambayo la yutlabu nashruhu itlaqan, ambayo haitolewi waziwazi kwa watu mutlaqan, na nyingine la yutlabu nashruhu illa binisbati ila halin au waqtin au shakhs, na kuna lingine ambalo hili likienezwa kwa watu huwa linaenezwa kwa mujibu wa haya mambo matatu au mojawapo wa mambo matatu. Linaenezwa, linatolewa kwa watu kwa mujibu wa hali zao. Angalia hali za watu leo hivi katika mujtamai ambao umeenea uzinifu, watu wanazini peupe, watu wamekithiri katika uzinifu, watoto wa haramu wanazaliwa bila ya kuogopa, wengine wanawachwa kuishi, na wengine wanauawa na kuuliwa, pengine ndio wengi zaidi, hawajulikani, wanatupwa katika mapipa ya taka na kuuawa. Wengine wanauawa katika matumbo ya mama zao bado hawajazaliwa, kwa njia inayojulikana kuwa ni abortion, ijhad, ambayo ni muharram moja kwa moja. Sasa katika hali kama hii, je, itakuwa ni hikma kuleta kauli ya kwamba jamani, mtoto wa uzinifu pia aweza kurithi? La, kwa sababu hapa kutakuwa na unapeleka message kwa hawa ambao wanahusika katika madhambi kama haya ya kwamba hili jambo jamani halina neno. Mtoto aweza kuzaliwa katika uzinifu na ataendelea kurithi na atafanya mambo yake kama kawaida. Lakini rad'an man'an zajran ala murtakibi hadhihi aljaraim, ndio kuna simama kauli hii ya nguvu ya kwamba mambo haya hamna, ili watu wawe na hofu, watu warudi nyuma katika kadhaya kama hizi. Katika inaangaliwa hali, inaangaliwa wakati, na kunaangaliwa wale watu ambao wanaoambiwa maneno haya, binisbati ila halin au waqtin au shakhsin.